Naam, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa. Usisahau kugusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tuna upload video zetu. Kama umefanya hivyo, shukrani sana. Karibu sana na asante. Naam, leo nimekusogezea makala nyingine kabisa, mambo 13 usiyojua kuhusiana na kakakuona. Twende pamoja ili uyafahamu. Naam, inakadiriwa kuwa mnyama huyo huishi kwa kipindi cha miaka 20 akiwa katika pori. Lakini hiyo ilikuwa inafahamika zamani, kipindi ambacho mnyama huyo alikuwa anaonekana tofauti na sasa. Kuna aina 8 za kakakuona duniani. Aina hizo 8 za kakakuona zimetoka katika familia inayofahamika kama Manidae. Aina hizo za kakakuona zipo duniani kwa zaidi ya miaka 80 milioni ya mabadiliko hayo. Kati ya hizo aina 4 za kakakuona zinapatikana katika bara la Ulaya na wengine barani Afrika. Hawa wanafahamika kwa majina ya Tree kakakuona, Giant kakakuona, Cape kakakuona na kakakuona mwenye mkia mrefu, ulimi mrefu kuliko mwili wake. Kakakuona ana ulimi wenye urefu unaozidi mwili wake, akiurefusha kwa kuutoa nje ya kinywa unafika urefu wa sentimita 40. Ulimi huo ambao pia unanata hutumika kwa ajili ya kukusanya wadudu ambao ndio mlo wake wa pekee. Hana mwingine ya huo kutokana na kukosa meno. Ndiye mnyama pekee duniani ambaye mwili wake wote umefunikwa na magamba makubwa. Magamba yanayofunika mwili wa mnyama huyo ni makubwa kuliko ya viumbe wengine. Magamba hayo kitaalamu yameundwa na kitu kinachoitwa keratini ambayo yanafanana na yale yanayounda kucha za binadamu. 20% ya uzito wa mwili wa mnyama huyo unatokana na magamba. Kakakuona hutumia magamba hayo kama silaha ya kujilinda dhidi ya maadui. Maana ya jina kakakuona. Maana ya jina hilo ilianzia nchini Malaysia, Indonesia, likimaanisha kitu kinachojikunja. Kakakuona hupenda kujikunja kama mpira, hiyo ikiwa kama mbinu anayotumia kujilinda dhidi ya maadui. Licha ya kuwa hutumia mbinu hiyo kujilinda, lakini anapojikunja ndiyo inakuwa rahisi kwa watu kumkamata na kumbeba. Huishi juu ya miti na katika mashimo. Baadhi ya kakakuona huishi juu ya miti, wengine hujichimbia ardhini na kuishi ndani ya mashimo. Wengi wanaoishi juu ya miti ni wale wenye mikia mirefu wanaopatikana barani Afrika. Wengine huchimba mashimo marefu ardhini na kuishi humo ili wasikutane na binadamu. Si rahisi kushambuliwa na wanyama wengine, ukiachilia mbali adui yao mkubwa ambaye ni binadamu. Adui wengine wa wanyama hao ni jamii ya chui na simba. Hata hivyo, maadui hao hushindwa kuwashambulia kakakuona kutokana na namna wanavyojilinda kwa kujikunja na jinsi mwili wao ulivyo na magamba. Kutokana na hali hiyo, inakuwa vigumu kwa simba au wanyama wengine kuwashambulia kwa kuwala. Hakuna anayefahamu idadi ya miaka anayoishi. Inakadiriwa kuwa mnyama huyo huishi kwa kipindi cha miaka 20 akiwa katika pori, lakini hiyo ilikuwa inafahamika zamani, kipindi ambacho mnyama huyo alikuwa anaonekana tofauti na sasa. Hata hivyo, kutokana na aina ya maisha wanayoishi, inasemekana kuwa wanaweza wasiishi miaka mingi, licha ya kuwa bado haifahamiki kwa sasa. Inawezekana wakaishi kwa miaka 20. Hutema sumu kali mithili ya tindikali. Kakakuona akiona adui hujilinda kwa kujikunja, lakini akiona hali inakuwa mbaya zaidi hutema sumu kali mithili ya tindikali inayoweza kumdhuru adui. Pia wakati mwingine hunyoosha mkia wake na kuzungusha na kumkamata adui aliye karibu yake. Mamilioni wameuawa na kuuzwa katika miaka 10 iliyopita. Inakadiriwa kuwa kakakuona 100,000 hukamatwa kila mwaka barani Afrika na Ulaya na kuuzwa. China na Vietnam ndiyo nchi maarufu ambazo nyama na magamba yake huuzwa. Kutokana na hilo, shirika la Umoja wa Mataifa la Hifadhi za Asili IUCN limemweka kakakuona kwenye orodha ya wanyama walioko kwenye hatari ya kutoweka duniani. Ni aina moja kati ya 8 za kakakuona wenye uwezo wa kuona vizuri hasa muda wa mchana. Hawa ni wale wanaopatikana barani Afrika, wengine Hawana uwezo wa kuona vizuri kutokana na kuwa na macho madogo. Wana uwezo mkubwa wa kunusa na kusikia licha ya wengine kuwa na macho madogo na kushindwa kuona vizuri. Kakakuona ni mnyama mwenye uwezo mkubwa wa kusikia sauti yoyote kwa haraka kwa sababu masikio yake yameinuka. Pia ana uwezo mkubwa wa kunusa harufu yoyote. Ni vigumu kujamiana tofauti ilivyo kwa baadhi ya wanyama. Upande wa kakakuona, tendo kujamiana ni ngumu kutokana na tofauti za kimwili kati ya jike na dume. Mwili wa kakakuona dume una uzito mkubwa zaidi ya 50% ukilinganisha na jike. Mbali na hivyo, hawana msimu maalum kukutana na kujamiana, tofauti na ilivyo kwa wanyama wengine. Uhusiano na wanyama wengine. Imezoeleka kuwa mnyama huyo huwa karibu na wanyama wengine wa jamii yao, kwa maana ya wale wanaokula wadudu. Hata hivyo, hivi karibuni wanasayansi wamebainisha kuwa wamekuwa karibu na wanyama kutoka jamii nyingine kama wale wanaokula nyama.
Naam, hayo ndo machache ambayo na imani ulikuwa unajui kuhusiana na Kakakuona. Please usisahau kugusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapo-upload video zetu. Kama tayari ushafanya hivyo, shukrani sana. Karibu sana na asante.